Zaidi. Nimeweza kumfuatilia tangia mchezo wa Guinea jana pia akiingia, unaona kuna utofauti zaidi.
Cyprian Kachwele ni mchezaji ambaye ana sifa zifuatazo. Ana nguvu sana, ana kasi sana, mchezaji ambaye anawahi sana matukio. Kwa dakika ambazo anaingia, kwa asilimia kubwa wachezaji ambao anaenda kukutana nao kwa upande wa pinzani wamekuwa wamechoka. Hawezi kuwa na ile nguvu ambayo alianza nayo dakika ya kwanza. Kwa hiyo sasa ukiwa na mchezaji ambaye ana nguvu sana, ana kasi sana, anawahi matukio, lazima utaona utofauti. Kwa hiyo mwalimu anachokitaka kwa upande wa Cyprian Kachwele, aende kuongeza nguvu sehemu ambayo wachezaji wa timu pinzani watakuwa wamechoka. Kwa hiyo yeye kama mwalimu kuna kitu cha ziada ambacho anakiona kwa Kachwele katika zile dakika, na hiyo ni kawaida kwa baadhi ya walimu kuchagua baadhi ya wachezaji wawe kama ndio wabadilisha mchezo, game changer. Ferguson game changer wake alikuwa ni Chicharito, kipindi cha nyuma alikuwa Ole Gunnar Solskjaer. Na Pep Guardiola game changer wake unamzungumza Julian Alvarez.
Kamadi, naomba kuuliza swali. Game changer ni mpaka tukuite game changer? Si mpaka uje umeingia umebadilisha matokeo ama umesaidia timu kupata matokeo? Kama utaingia utachanga, subiri Deutuafi, subiri Deutuafi, sijamaliza.
Kupata matokeo inategemea
Na kama utaingia na haujafanya chochote, umechangamsha tu timu, tuko na stahili kukuita game changer? Ama game changer ipo katika tafsiri gani?
Game changer sio mpaka ufunge magoli.
Sina maana ya kufunga magoli. Unaweza ukasababisha watu timu ipate magoli, si ndivyo?
Sawa.
Si lazima wewe ufunge goli. Lakini kama utaingia na utachangamsha tu mchezo, after hapo hakuna kingine ambacho kimetokea, matokeo ni yale yale, tuna haki ya kukuita game changer?
Maana halisi ya kuitwa mchezaji game changer, maana yake anaenda kubadilisha mchezo. Ndio Kiswahili rahisi.
Anakwenda kubadilisha mchezo na matokeo pia.
Kubadilisha mchezo. Hiyo ya matokeo inafuata. Mchezaji mwingine ni mlinzi. Sawa? Anaingia nafasi ya ulinzi. Ataweza kwenda kubadilisha matokeo? Sasa anabakisha matokeo kwa yale yale. Wapo wachezaji ambao